Kazi.
Tukisalia tu kwa migomo inayoathiri sekta ya afya, muungano wa kitaifa wa wauguzi tawi la Kisii umeapa kuendelea na mgomo wao hadi pale madai yao yatakapotatuliwa na baraza la magavana. Wafanyikazi wa afya wamekuwa kwenye mgomo huo tangia tarehe 29 mwezi Julai mwaka huu, hali ambayo imelemaza huduma muhimu zikiwemo huduma za dharura na kuwalazimisha wagonjwa kutafuta huduma mbadala katika hospitali za kibinafsi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Kisii, katibu wa tawi la eneo hilo Moses Rianga ameomba gavana wa Kisii Simba Arati kushirikiana na baraza la magavana kuhusu mkataba wa pamoja wa majadiliano wa mwaka 2017 ambao bado haujatekelezwa kikamilifu.
Never been implemented. Another one is signing the CPA, which will incorporate the 2017 return to work formula. Another one is career progression, which has not been adopted by the Council of Governors. Another issue is UHC nurses who have not been given the PNB letters.
These are more than 700 nurses who have joined us today to give a press and a statement and to give their confidence to the union that all the nurses at Kisii County are on strike. They have one request to you, that go to the Council of Governors and ensure all the issues on the strike notice are amicably addressed.
Simba Arati, you promised nurses of Kisii County, immediately you assume office, utarudisha nurses wa Kisii kazi. Up to date, hujawarudisha, unaenda tu kwa matanga kusalalisha nurses ambao wamekuwa dismissed. Ulipata kura juu ya hawa nurses. Please, hata nikiuliza hao nurses wako hapa 700 kama wanataka wenzao warudi kazi ndio upate kura. Wanasema wewe kurudi kwa ofisi lazima hao nurses warudi kazi.